Alafu watu wa kamera.
Ni makumbusho yanayoandaliwa kila mwaka kuwakumbuka wahasiriwa wa shambulio la tarehe 7 Agosti mwaka 1998. Watu walipoteza maisha yao, wengine takriban 5,000 wakijeruhiwa. Wahasiriwa hao hii leo walitishia kwenda kumwona Rais Uhuru Kenyatta kushinikiza malalamishi yao ya kufidiwa. Kupitia mwenyekiti wao Ali Mwadama, vilevile wameitaka idara ya uchunguzi wa makosa ya jinai DCI na mwendeshaji mashtaka DPP kuchunguza shutuma za watu wachache kujifaidi na fedha zilizokusudiwa kufidia walioathirika na mkasa huo.
Ikiwa pesa zilikuja kwa mfano na wamezitia kwa mfuko, si watuambie pia eh? Sasa jambo hili, utafiti ambao tunataka kuufanya, tunataka tuufanye na tujue kwamba je, haya mambo ya waathiriwa imefika namna gani? Na alafu tukipata haya mambo lazima tumuone mkubwa wa CDI, yani Bwana Kinoti, atueleze haya mambo yetu yako vipi, na alafu Bwana Nurdin Haji aangalie waathiriwa walifanywa vipi mpaka mambo yao yamekwenda hivi hivi. Hilo jambo lazima tuliangalie, kuna ufisadi au vipi? Kwa sababu ukizungumza na mtu mwingine akwambia, kwani imekuwaje, mbona miaka mingi sana, leo imekuwa vipi? Serikali ya Amerika kwa kusema kweli walifanya juhudi zao kulitupia madawa, tulikuwa tunakwenda kwa shule tunalipiwa nini na nini, lakini hatukuona hata sensi moja. Wale wasimamizi pia ilikuwa yani ni dhiki paa, wengine walikuwa wanajifanya kwamba wao ndio ambao waliumia na sio walioumia. Hayo mambo lazima mliangalie vizuri, na anawaambia leo hapa, ikiwa ni miaka 21, tunataka nyinyi wenyewe tujiamulie, ikiwa tutakubali, tuko tayari hata kama tutaweza kujipanga tuweze kwenda moja kwa moja mpaka State House, tumwambie rais, tumekuja kwako, utuambie maneno ni vipi, mbona umesahau watoto wako?
Esther Gitu ni mmoja wa wale ambao waliwapoteza wapendwa wao, maisha yake yakichukua mkondo mpya baada ya kumpoteza mamake Susan Wairimu Gitu.
Maisha imekuwa ngumu na unbearable. Imekuwa ngumu kwa sababu mamangu nilikuwa namwambia kila kitu, alikuwa ule mtu, hata sisters zangu alikuwa a very free woman, tulikuwa kaa sisters, so tulikuwa tunamwambia kila kitu.
Vilevile wamemtaka Waziri Matiang'i kuhakikisha kuwa wamepata fedha zilizotengewa kuwafaidi wahasiriwa wa mikasa ya kigaidi maarufu Terrorism Fund. Tofauti na kumbukizo za hapo awali, serikali ya Kenya na ubalozi wa Marekani walisusia kuhudhuria makumbusho hayo ya leo. Inadaiwa kuwa milioni za dola 45 zilizopeanwa na US Agency for International Development kushughulikia familia zilizoathiriwa na mkasa huo, lakini kulingana na waasiriwa hawajakuwa na fidia yoyote ya pesa iliyopewa familia hizo. Katika koti moja huko Marekani mwaka 2011, wahasiriwa wa shambulio hilo walinyimwa fidia ya bilioni 77 na badala yake fidia hiyo kupewa wahasiriwa wa Tanzania na Marekani wa mashambulizi mawili yaliyotokea Nairobi na Tanzania. Shambulizi hilo lililotokea miaka 21 iliyopita lililenga jumba la ubalozi wa Marekani na jumba la ufundi. Shambulio lililotekelezwa na gaidi aliyeuawa na serikali ya Marekani Osama bin Laden. Mkasa huu umeweza kuwaleta wahasiriwa wa bomu iliyotokea tarehe 7 mwezi Agosti mwaka 1998 ambapo wameweza kuwaomboleza waliowapoteza, huku wakiitaka serikali bado kuwafidia fedha ambazo walikuwa wamewatengea kama walivyoahidi. Fiona Kenga, TV47, Nairobi.